Kwenye Bongo Flava namfagilia sana, anaitwa Foby.
Foby.
Yeah, Foby napenda sana mziki wake.
Okay.
Yeah, mimi ni shabiki namba moja, afu my brother namkubali sana.
Sure.
Yeah, anafanya mziki fulani ambao unaendana na anachokifanya. Alafu anaga kiki za ajabu. Si unaelewa?
Foby. Of course pia ana muziki mzuri Foby, lakini pia unajua kama Foby alishawahi kuwa mchezaji.
Yeah, namjua, najua sana. Foby ni mchezaji afu pia ni msanii mzuri.
Ukiachana na muziki, wewe una kipaji gani nje ya muziki?
Mimi pia nina michezo mingi sana. Yeah, mimi ni mwanasarakasi.
Okay.
Yeah. Pia mpira pia anagusa, lakini kwenye mpira kama ni sipo sana.
Multi-purpose kiufupi.
Yeah, nipo sehemu nyingi sana lakini kwamba siwezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Nini kilikuvutia mpaka ukasema okay, hemu acha kwanza nijaribu kufanya muziki, maybe naweza nikafanya jambo?
Kitu cha kwanza nikawa nafuatilia sana Foby. Kabla hajawa star. Si unaelewa? Yeah, nilikuwa nafuatilia, nikaona kuna vitu fulani ambavyo yani nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwake. Yeah. Na mimi pia nikaona kwamba ninaweza kumuiga au ninaweza kufanya kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu kupitia yeye.
Of course, nilivyosikiliza I Love You nilikuwa sijapata picha. Sasa hivi unavyosema kwamba role model wako ni Foby, nimeanza ile I Love You imeanza kunijia kichwani kwamba of course kweli mule kuna Foby fulani hivi namsikia. Huoni kama ni hatari sana kwa sababu wasanii wengi ambao wanafanya muziki wanakuwaga attacked sana na mambo ya oh, unamuiga fulani wewe, fanya wewe, lakini wewe umeamua kwenda mazima kabisa kama Foby. Huoni kama itakuwa noma sana baadaye?
Haiwezi kuwa noma kwa sababu hata nyimbo nilivyoimba inaweza kuwa ni tofauti anavyoimba Foby.